Kama kweli wanasema ni maombi, sio uchawi. Walimuita Raila mchawi, ila sasa Raila kadai mrengo wa Kenya Kwanza ulimpigia magoti yeye, yaani mchawi mwenyewe, kuwasaidia kuongoza nchi.
Sasa mmeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wajua.
Na Zakayo, samani, yani Rais Ruto, kajibandua kutoka kwa jina lake la kubandikwa Zakayo na kuwabandika wananchi wote kuwa mazakayo.
Treasury si huko ndio sisi wote mambo yetu inaelekea huko. Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani.
Na badala ya kumbandika Zakayo, Ruto alimbandika Kalonzo na Butwa.
Jamaa hataki kuitwa Zakayo peke yake.
Naibu wa rais naye asisitiza kuwa watu waache mshene na wabebe misalaba yao wenyewe.
Nauliza wabunge, kila mtu afanye kazi yake. Kila mtu afanye kazi yake. Kazi ya presidency ni ya mimi na rais huyu. Na sisi ndio wenye kusema. Na kama hatujasema wengine wakimye.
Mara Gachagua kawa mpishi na kutupeleka hadi jikoni na kutukorogea haya.
Hapana leta siasa ya kukoroga wananchi na kuleta confusion katika region hii.
Haya, DJ, hebu koroga haya makorogezi tuyasikie.
Koroga wananchi, siasa ya koroga wananchi, siasa ya kila mtu afanye kazi yake. Koroga wananchi, siasa ya koroga wananchi, siasa ya na sisi ndio wenye kusema.
Kalonzo naye aashiria kuwa yeye katumwa kama nabii kuokoa nchi kutoka katika mikono ya mchawi, yani Zakayo.
Vijana muende sasa hivi mkaona kama mmefinyiliwa, lakini mjue Mungu yuko juu mbinguni na huko chini tuna Jeremiah Kioni na Kalonzo na Mara na Mvule Mdogo na Mbua, tutasaidiana tuokoe nchi yetu.
Naam, tubadili gia na huyu jamaa ajiitaye daktari wa mang'ombe bandia. Yaani alifikiri kuwa yeye ni Ferdinand Omanyala na kujaribu kuweka gia 3 ndio aweze kutoroka. Lakini ole wake, alijua kuwa ajui. Yeye kasema kuwa hana degree wala cheti chochote cha kuonesha kuwa yeye ni daktari wa mang'ombe.
Nili apply tu course, lakini sikupata pesa, pesa ikakuwa shida.
Na tukimaliza kwenye uwanja wa Olympic, tuko naye Samuel Makwe ambaye alishinda medali ya dhahabu kwa kumtoroka afisa huyu wa polisi. Yaani alitoka mbio, au kipenda akatoka mbio.
Na hawa maaskari sasa kuona hata wagojea akatoka bio, akatoka bio, akatoka bio, akatoka bio, akatoka bio, akatoka bio.
Hehehe. Kelvin Mandila, purukushani ya siasa.